Bali Mungu ni mwaminifu kwa wote wampendao. Haleluya! Nataka ufahamu tena kwamba Mungu sio chanzo cha matatizo yako, bali Mungu ni msaada wako wa karibu wakati wa mateso. Kwa unapokuwa na mtazamo sahihi juu ya Mungu mahala pale ulipo, Mungu atakusaidia kufaulu. Unapokuwa na mtazamo sahihi juu ya Mungu mahala pale ulipo, Mungu atakusaidia kuinuka, Mungu atakusaidia kustawi, Mungu atakusaidia upate baraka, Mungu atakusaidia upate mafanikio, kama utakuwa na mtazamo sahihi juu ya Mungu pale ulipo. Kwanza kuwa na mtazamo sahihi juu ya maisha. Mungu ndiye amekupa maisha, Mungu ndiye amekuweka pale ulipo. Mungu wewe kuchangia chochote kuja duniani, yeye ndo amekuumba. Haleluya! Kwa hiyo appreciate uumbaji wake juu yako, appreciate kila alichofanya kwa wewe kuwa hai na pale ulipo. Na namba mbili, Mungu, kuwa na mtazamo mzuri juu ya Mungu. Haleluya! Mungu si adui yako, Mungu ni baba yako. Mungu atumikishi watu, Mungu anatoa thawabu. Haleluya! Mungu sio chanzo cha matatizo yako, bali yeye ni chanzo cha msaada wako wa karibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namba tatu, unaweza kufanikiwa mahala popote duniani kama utakuwa na mtazamo sahihi juu ya watu pale ulipo, juu ya watu wengine pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachomaanisha ni kwamba amini watu wengine pale ulipo, wapende watu wengine pale ulipo, kuwa na mtazamo mzuri au mtazamo chanya juu ya watu pale ulipo, ili uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie kisa kimoja kifupi. Kuna tajiri mmoja aliyekuwa na safiri na akapanda basi hizi public, na alipopanda gari pale, kijana mmoja aliyevaa tu ovyo ovyo akamgonga mguu, na alipogongwa mguu tajiri akahisi kwamba ameibiwa, na alipoangalia waleti yake mfukoni hakuikuta. Akamshika yule kijana akaanza kumpiga kwamba amemwibia, lakini aliposhuka kwenye gari alikuta miskoli ya mke wake. Mke wake akawa anampigia simu, na alipopiga simu mke wake akawa anamwambia kwamba nilikuwa nakujulisha kwamba waleti yako ulisahau mezani wakati unaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza kuona kwamba jinsi ambavyo huyu mtu alikuwa na hisia mbaya na mtazamo mbaya juu ya huyu kijana ambaye alijikwaa kwake kwa bahati mbaya, alihisi amemwibia. Kwa ndivyo watu wengi walivyo, mara zote wana hisia mbaya juu ya watu wengine, mara zote wana mtazamo mbaya juu ya watu wengine, mara zote wanawaza mambo ambayo ni negative kwa watu wengine. Na ukiwa na mawazo kama hayo, hauwezi kufaulu mahala ulipo, hauwezi kustawi mahala ulipo. Haleluya! Wapende watu pale ulipo, wajali watu pale ulipo, wathamini watu pale ulipo. Amen. Waza mambo mema juu ya watu wengine pale ulipo, ili uweze kustawi na kufaulu pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni wa hatari kuliko watu wote duniani ni mtu anayewaza mabaya juu ya watu wengine. Hallelujah. The most dangerous person in the world is a negative thinker. A negative thinker. Hallelujah. Is the most dangerous person in the world. The negative thinker. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wawazie mema watu wengine. Haleluya. Ndipo na wewe pia utaona mema pale ulipo. Mtazamo wako kwa watu wengine ndio utaamua na mtazamo wa watu wengine pia juu yako. Amen. Mtazamo wako unaweza kuwaleta watu kwako, na mtazamo wako unaweza kuwatoa watu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka ujue kwamba Mtazamo unaweza kubadilishwa. Mtazamo ni kitu ambacho kinaweza kubadilishwa. Haleluya! Kwa hiyo badilisha mtazamo wako kuanzia leo. Amen. Hauwezi ukafanikiwa na huwezi ukafaulu pale ulipo kama utaendelea kung'ang'ania mtazamo mbaya juu ya maisha yako, juu ya Mungu wako na juu ya kazi unayofanya na juu ya watu wengine mahala pale. Badilisha mtazamo wako, unaweza ukafaulu. Badilisha mtazamo wako juu ya maisha yako na unaweza kustawi pale ulipo. Badilisha mtazamo wako juu ya kazi unayofanya. Kazi sio adhabu, kazi ni mkondo ambao Mungu ametupa kuboresha maisha yetu. Kuna watu wanaona kama kazi ni adhabu, kuna watu wanaona kama maisha ni mzigo, kuna watu wanaona kama kila anachofanya hakifai. Amen. Kazi sio laana, kazi sio adhabu. Ipende kazi yako, fanye kazi yako kuwa hobi yako kila siku. Watu wengi hawafanikiwi katika taaluma zao, katika kazi zao, kwa sababu hawapendi kazi wanazofanya, hawazipendi, wana mtazamo mbaya juu ya kazi. Ndio maana hawezi kufaulu, ndio maana hawezi kustawi pale walipo. Lakini kama utakuwa na mtazamo mzuri juu ya maisha yako, juu ya kazi unayofanya, juu ya Mungu wako na juu ya watu wengine pale ulipo, maisha yako yatastawi, kazi yako itastawi, taaluma yako itastawi, na utakuwa mtu mkuu pale ulipo, na itakuwa hivyo katika jina la Yesu, na itakuwa hivyo kwako katika jina la Yesu. Kuanzia leo nataka niombe kwamba kila hisia mbaya ndani yako iweze kuharibiwa katika jina la Yesu. Kila mtazamo mbaya ndani yako iweze kuharibiwa katika jina la Yesu. Kila mawazo mabaya juu ya ndani yako yaweze kuharibiwa katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho kinazuia kustawi kwako pale ulipo kiweze kuharibiwa katika jina la Yesu. Na Mungu ambaye amekuweka pale ulipo, ninaomba kwa jina la Yesu kwamba kufanikishe. Mungu aliyekuweka hapo ulipo kibiashara, kimaisha, kihuduma, kimasomo, huyo Mungu akufanikishe, wewe sio akufanikishe, mwaka huu akufanikishe, uweze kustawi, uweze kuinuka, uweze kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria kwamba mwaka huu unastawi mahala hapo ulipo, mwaka huu unafanikiwa mahala hapo ulipo, mwaka huu unainuka mahala pale ulipo, mwaka huu unapanuka mahala pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Nenda na ufanikiwe, nenda na ustawi, nenda na ufaulu mahala hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo, na tuseme amen. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe na Bwana, uwe na maisha yaliyostawi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.